Nini?
Tena.
Nakaribishiwa tena, msituchoke. Ingine video ya pili. Hapo tunaona ni nini?
Ku droite huko unaona ni mbuzi, eh? Ku gauche hapo unaona ni nguruwe.
Mm.
Na ndio ile maendeleo tu unaweza onesha watu, waambie watu mambo yanaendeka huku.
Imagine ushakuwa na kwako, ushakuwa na nyumba yako, ushakuwa na gari yako na mifugaji kama yako, mifugaji kama hii. Tuko nawaambia, tunaona nguruwe. Huyu nguruwe iko na capacité ya kuzala watoto munane kila après combien de mois?
Ndiyo, ndiyo.
Kila 4 mois.
Après 4 ans, oui.
Donc à chaque 4 mois alinunua nguruwe moya hivi, aisha kuwa na nguruwe 16 mu ine ane aisha kuwa na nguruwe 16.
Mm. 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 Mm.
Unasikia?
Ndiyo. Eh.
Alafu wewe unasema mkufuga amuna kitu.
Mbuzi. Mm.
Mbuzi hizi ziko hapa, hii nyingine eneo tuko na maole.
Mm. Eh.
Hii ingine ni ferme, ona mavoka hii. Hii mavoka hapa, hii mavoka ilipandiwa kama 2000 combien 2016, eh? Ona hapa hivi mavoka zinakuwa na pamba.
2016.
Ndiyo.
Ni mafaida yote, ni mbegu ya mzuri. Hapa tuko kwingine kote ya ferme yake, mwingine province tena.
Mm. Mm. Mm.
Unasikia? Donc mkwe naona kama kuko watu balienda Bulaya bako na wazo juu ya maendeleo ya kunyumba. Hapa hivi yeye kwanza anaangalia wafanya kazi, ana multiplier chakula kwetu mu Afrika.
Mm.
Unaona, batu batakufa na njala Kongo na huku ferme ya ndugu yabo iko na produire. Hizi zote avoka hivi, yani avoka zikivuniwa zote uko nasafirisha Kongo.
Ndiyo.
Sasa ucontribue ingine nini tena Mkongo? Donc matunda yake yote yenyewe anatia mwa hii ferme avoka maembe.
Safirisha Kongo.
Bikivuniwa biko na kwa mbale vyote binavuka ni frontière ya wapi tena? Ya
Ya Kongo na Burundi sasa inaita Buganda.
banaita ye ya
Buganda.
Uganda.
Buganda.
Eh.
Frontière ya Buganda.
Unaona avantage, unakuwa ukuta mtu yuko Canada anatumika hadi juu ya maendeleo ya kunyumba.
Mm.
Kumbe tunaomba population ya kwetu Kongo, population ya kwetu Afrika, musutenire maendeleo ya bandugu yenu.
Mm. Mm.
Bandugu yetu Babembe, tujitume kuwa natumika. Leo hivi zote kazi ziko napewa watu ba confiance, lakini wenyewe bana confiance hatutawapatia makazi.
Mm. Ndiyo.
Usiwazi pale ndugu yako analeta maendeleo uikalie kuiba, kuharibisha, kusema bongo.
Mm.
Unasikia? Kama jinsi niliwaambia, ufugaji wa nguruwe ni ufugaji unalipa. Nguruwe kwanza ni nyama ya mzuri, najua ni nyama mzuri, ni nyama ya mweupe, ni nyama ya afya.
Mm.
Nguruwe itaweza kukutoa kumaskini haraka sana. Kama jinsi niliwaambia, hii mbegu ya nguruwe hivi, après chaque 4 mois iko nazala watoto ine.
Mm.
Après chaque 4 mois, eh?
Njoo kwako. Mm.
Iko nazala batoto ine. Donc kama utasema hata mimi sita investir makuku, una investir hata manguruwe, una investir hata mambuzi.
Mm. Mm.
Chote kile uta investir Afrika kiko na pesa.
Ndiyo.
Lakini kuinvestir nako kuna kulomba na wewe ukuwe na kuya, usikuwe na tumatuma pesa. Najua kweli watu wako na mauvais souvenir, balishadhulumiwa sana na bandugu, balishafanyiwa banakuwa desi kabisa.
Mm. Simama.
Lakini msikati tamaa.
Mm.
Yote nyuko naona hapa ni mavoka, ni mbegu niko na pamba après 2 ans avoka zinaanza kupamba. Ona verdure ya mzuri huo.
Mm.
Ndiyo.
Mm.
Ona hizi zote avoka. Yaani hapa hizi avoka zitavuniwa mwezi wa ngapi? Wa 4?
Hapa mwezi wa nne, wa tano, wa sita.
Wa 5. Wow. Donc hivi una calculer kupeleka vile toni ngapi za avoka kwa mwaka kupeleka Kongo?
Kwa huu mwaka inaweza kuwa hata toni 8.
Toni 8. Imagine huyu mwaka iko siri kwa gisi mimi naona gisi zinapamba. Anaweza kuproduire toni 8 za avoka atasafirisha Kongo.
Mm.
So ça fait quoi?
Mm.
Fait de l'argent.
Mm.
Okay, courage sana na muzidi kufuata video zetu na mkuwe na hamu ya kuinvestir kwetu Afrika. Asante sana.
Asante.
Merci.
Amen.
Sawa sawa.